Jana nilikufahamisha kuhusiana na Director Mussa Msafiri kutoka Kwetu Studio, ameweza kumtaja Director Pozze kuwa ni director bora baada ya Director Pozze kuposti kipande cha video ya wimbo wa Keisha wa Darling ambao umeweza kusimamiwa kwa upande wa video na kampuni ya Kwetu Studio ambayo ni ya kwake Musa Msafiri. Sasa hiyo posti ya Director Pozze, Musa Msafiri akairiposti kwake na juu kuandika maneno ambayo yanasomeka kama director bora. Sasa leo tupo naye Musa Msafiri kutoka Kwetu Studio hapa, anatupa maelezo zaidi why kamtaja Director Pozze kuwa ndiyo director bora. Pata nafasi ya kuweza kumsikiliza Musa Msafiri hapa akiwa anaelezea hilo.
Director Pozze mimi nilimuona, niliona kazi zake, nilikuja Zanzibar siku moja, lakini nikaona ana kitu ambacho watu wengi hawajakiona, na ni muda mrefu sasa hivi, karibia miaka miwili imepita. So siku zinavyozidi kwenda naona kazi zake zinatoka, lakini bado watu hawajaona ile touch. Mimi kwangu ni director bora kwa sababu ana vitu tofauti na directors wengine. Kama jamii itampatia fursa kidogo, maana yake atakuwa ni mkubwa sana. Lakini pia wakati nimeona naye, nilivyoona kile kitu ambacho nilimshauri cha kwanza kabisa, ajaribu kuvuka mipaka ya kuwahudumia watu ambao wako nje ya Zanzibar pia, kwa sababu pia mziki huko, game ya mziki imechangamka zaidi. Lakini pia kumekuwa na mwamko wa wasanii kuja Zanzibar kwa ajili ya kushuti. Kwa hiyo ina maana yeye ni fursa kwake pia hiyo kwa kuconvince watu ambao wanaweza wakaja kuja kushuti huko, maana yake wasihangaike kuwa na director wao moja kwa moja wafanye na yeye. Lakini ni director ambaye mwaka 2023 tunamuona kabisa atakuja kusumbua sana directors wengi. Lakini mbali na yote hayo, ni mtu ambaye anaonekana ana experience na kitu ambacho anakifanya, sio kwamba anatetereka. Kwa hiyo moja ya directors wakali ambao nimewahi kuwaona katika kizazi hiki, mmoja wapo ni director Pozze.